Afrika ni yetu, kumeshaanza kuchangamka na kushangaa. Mwafrika we unayenikodolea macho unashindwa kuamua jambo la msingi. Na kushangaa sana ujue. Sikiliza niwaambie Waafrika, tusipotengeneza mifumo ya kutufanya sisi tuweze kujitawala, sisi Waafrika tuweze kujitawala, tunaweza tukatawaliwa mpaka mwisho wa dunia na tukajutia kile ambacho tulishindwa kukiamua mapema. Niliwaambia hivi, dunia inakimbia haraka, tuamue haraka, tushindwe haraka, tujirekebishe haraka. Nashangaa, Eti Afrika tumekazana kupondana. Nishagambia hayo maswala, tuachane nayo hayo maswala ya kupondana wa Afrika. Mimi nitaendelea kuzungumuza mpaka mwisho wa dunia wa Afrika. Saa nyingine kuna wengine wananiambia, we bwana, hao unayoyazungumza watu walishazungumza sana, walishazungumza. Sawa, walizungumza, hatukatai walizungumza, lakini mimi na wewe tunazungumza au mimi na wewe tunachukua hatua gani? Kama walizungumza akafeli au wakafa wakiwa wamezungumza, je, walioyazungumza tunayaishi mimi na wewe? Waliotamka yale maneno walioyatamka wale waliokwisha kuondoka, mimi na wewe tunayafanyia kazi? Huu sio wakati wa kulaumiana, ni wakati wa kuangalia kwamba hawa wazee wetu wamezungumza hili na hili, inatakiwa hili tuliishi hili. Kama kuna moja labda lilikuwa sio zuri, ni lazima tujitafakari na ni lazima tuyatendee kazi. Bila kuyatendea kazi hayo walioyatamka wazee wetu, hakuna matokeo tutakayoyapata hapa Afrika. Lakini sasa nitaka niwaambie Waafrika, tusikonde na wala tusione aibu ya kuzungumzia masuala yetu ya Afrika. Tusione aibu ya kuzungumzia maendeleo ya Afrika. Tusione aibu ya kutamani kwamba Afrika iwe kama Ulaya. Nawaomba Waafrika wenzangu mnayenisikia, nawaomba sana tufukuzane na haya mambo yetu ya Kiafrika, tusifukuzane na mambo ambayo siyo yetu. Yale ambayo siyo yetu, kwa nini tunayakazia sana? Kwa nini tunayadisi sana? Kwa nini tunayawaza sana na wakati hawezi kutusaidia? Jamani, tuangalie tunakoelekea, sio hapa tulikotoka ni kubaya, lakini tunakoelekea, kama tutaweka misingi na misimamo ya kujisimamia sisi wa Afrika, hakika tutatoboa. Afrika itakuja iwe kama Ulaya au izidi hata Ulaya, kwa sababu tuna kila kitu, tuna kila kitu. Lakini ukitamka kama hivi, kuna wengine wanachukia, kuna wengine mpaka unakuta yani wanakutamani vibaya, yani ulale mavumbini. Sasa ukiniaza mavumbini mimi mtoto kama huyu, unafaidika nini? Na ninachokizungumza, nazungumza vitu ambavyo vinakusaidia we mwenyewe. Kwa hiyo nishagawaambia tusirubuniwe wala tusidanganyike. Tusidanganyike. Yaani wazee wetu wamesema. Hebu tazama katika pande nne za bara letu la Afrika, ni wazee wangapi ambao wamezungumza? Ni viongozi wangapi ambao wamesema? Ni viongozi wangapi ambao wamesisitiza juu ya maendeleo ya Afrika? Ni wangapi? Na mpaka dakika hii wanazungumza. Vijana amkeni, mimi nawaambia vijana amkeni, tuamke. Mimi nawahakikishia kuna ngoma inakuja, kuna mdundo unakuja, kuna mdundo unakuja, hutaamini kwa macho yako mawili. Lazima tuhamasishane vijana, lazima tukemee haya maswala ambayo ni maswala ya maovu au maovu maovu, lazima tuyakemee. Na ni lazima sana, ni lazima sisi vijana tujikite sana kwenye maswala ya maendeleo, kwa sababu tukifeli hapo basi tutakufa kama nzige. Mimi nawaambia vijana wenzangu, tutakufa kama nzige. Ila kama tutajikita kufurukuta wazo, hakika vijana wa Afrika tutakuwa bora zaidi kuliko tunavyofikiri sasa hivi. Vijana wa Afrika kwanza tuna nguvu, tuna akili, akili tunazo zote. Uwezo wa kujifunza lugha ambazo hata zingine hatuzijui, huo uwezo tunao, Tena mkubwa kabisa. Sasa kwanza tupende mambo yetu, tuyapende mambo yetu kwanza, tuyapende. Halafu ndipo tutaanza kufurukuta hayo mambo mengine.